Hello guys, welcome back into Van TV Media Led JTV. Guys, niko maeneo hapa, niko maeneo ya Migadini na nimpatana tena na msanii anafanya kazi nzuri sana pia yeye ni mambo na kushoot videographer. Kuna kazi nzuri sana amefanya pale mbili ambazo zimenifanya mpaka nije at least nipige naye story kiasi. Nione manze hizo kazi. Amezifanya vipi mpaka zikakuwa ziko presentable namna that. Ni msanii bali si mwingine ni
Handsome Conqueror. The Conqueror.
Kijana handsome sana, anasema ni kijana handsome sana, anasumbua hii mitaa ya Migadini sana. Nimekuja piga naye story sana. Vipi lakini?
Poa poa.
Masiku mob.
Shughuli tu za hapa na pale.
Sababu nakumbuka tulikuwa naye about miezi zimepita hivi tukapiga story kiasi. But the industry iko vipi?
Industry yetu inajaribu kukua. Tuseme mimi nitazungumzia industry yetu ya Mombasa sababu tuna industry mbili hapa. Tuna ya Mombasa na Nairobi. So Mombasani sasa hivi vijana, mimi nitasema vijana wanaochipuka wanafanya kazi nzuri. Kuanzia videos, kuanzia audio zao wanajituma. Siwezi wa compare na wasanii wenye wapo tayari ambao wanasema ni wakubwa lakini wanafanya audio zenye hazina video. Yeah.
Kuna pale nimekuona umefanya kazi nzuri sana BLT wa Dadisi, alafu nimekuona pia na Taylor Peace mfanya kazi nzuri sana. Hata hiyo project ilikuwa vipi? Ulichukulia vipi hiyo project?
Mwanzo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya ku experience kumshoot msanii mkubwa sababu BLT wa Dadisi walikuwa wamefanya kazi na Rojo Mo.
Yes.
Kipindi hicho tunashoot Rojo Mo akatoka Nairobi akaja tukafanya project hiyo hiyo siku. So nililearn tu vitu kadhaa kati ya kufanya kazi na ni watu humble sana nitasema. Wasanii wakubwa ni watu ambao wasanii wakubwa, wasanii ambao wamekuwepo katika industry na wajua msanii mkubwa ni msanii mwenye ametoa vipaji kadhaa kadhaa, au msanii mkubwa ni mtu mwenye amewekeza katika sanaa yake na sasa hivi amepiga hatua nyingi. Huyo ndo msanii mkubwa. Msanii mkubwa sio jina lake sijui kubwa nini. Msanii mkubwa ni mtu mwenye ameinspire vipaji na akakuza vipaji na pia akainvest katika sanaa yake, ili kwa sababu wewe ni msanii mkubwa na mimi nitakuwa inspired kwako nikiona kweli kupitia huu mziki umenunua gari lile, umenunua nyumba ile, kupitia huu mziki umemtoa yule, umemtoa yule. Huyo ndo msanii mkubwa kwangu mimi, huyo ndo msanii mkubwa.
Kuna mahali pale niliona kuna post fulani ilikuwa inapostiwa pale, wasanii, baadhi ya hao wasanii wa Mombasa. Kuna wale wasanii wenye wako na mali ama wenye wamewekeza vizuri kwenye usanii, kwenye sanaa yao, watu wakawa wanawaponda sana. Sijui kama uliona hiyo post.
Niliona.
Wewe kwako ulichukulia vipi?
Au asiongee sababu hakuna msanii mkubwa. Tuongelea wasanii wakubwa, ndio maana nimekwambia msanii mkubwa ni msanii mwenye ambaye ameinvest kupitia hiyo sanaa na ikazaa matunda. Huyo ndo msanii mkubwa. Hapo hakuna kuwa na msanii mkubwa. Wale wote ma underground pale. Au amini nisiseme in detail lakini hakuna msanii mkubwa.
So which means wewe hukukubaliana na hiyo post.
Si eti sikukubaliana, ndo ukweli huo.
Ilikuwa ukweli.
Hamna msanii mkubwa.
Aha.
Yaani Mombasani hakuna msanii mkubwa.
Sasa ukituelezea kiasi, nataka utuelezee kiasi hizi kazi mbili zenye umefanya juzi na hizo kazi za nyuma, mambo na kimapeni ama kimfuko, kulikuwa vipi? Uligain ka kitu kidogo ama?
Mwanzo niseme shout out to Tyler P, kijana mzuri, kijana anajituma sana. Yaani sijafanya kazi kwa wepesi na kwa furaha kama kazi ya Tyler P. Sisemi hizo za wengine kuwa zilikuwa vibaya, ila atasema nitampongeza sana sababu mwanzo yeye ndio msanii mwenye video yake YouTube ipo na viewers kibao. Nyimbo yake ndio yenye imefanywa kwa muda mfupi sana, yani imeshutiwa ndani ya wiki moja video na imetoka, na ndani ya siku mbili video ipo na karibia viewers like ina 3, ilikuwa na 3 point something k hapo ndani ya siku mbili. So nitasema ndio project nzuri, ni project kubwa. Pia leo ilikopo tutaachia video ya BLT wa Dadisi na Rojo Mo ambayo nimefanya mimi bado na inatoka leo. Nataka tuone itafanya vipi, lakini pia ni nyimbo kubwa na ni nyimbo ambazo pia nimezishuti zimefanywa na maproducer wakubwa. Kwa hivyo mimi nafurahi, najivunia.
Ulijihisi vipi kufanya ama kushoot ngoma ambayo imefanywa na producer? Najua producer mwenye amefanya ngoma na wale wasanii wa TZ, Maximizer.
Hey, kawaida tu sababu si mimi nishafanya ngoma na producer mkubwa.
Kawaida tu. Sema ni mziki mzuri. Sema kitu rahisi ni kuwa ni mziki mzuri, ni mziki mkubwa, yani ni sound, yani ni sound nzuri. Sababu mimi mwenyewe nishafanya kazi na producer mkubwa na nishaimba naye na bado nafanya. So sound huwa ni nzuri. Kufanya kazi na producer ambaye anajua mziki huwa ni kitu kizuri. Anakucoach, anakuambia kila kitu. So honestly kazi lazima itakuwa nzuri. Yeah.
Labda changamoto labda zilitokezea tokezea kwa hizo projects zako mbili zenye ulikuwa unafanya.
Changamoto, mimi changamoto nimesema ambayo nimepitia kubwa sana. Sijaifanya kazi mbaya. Hii ndo changamoto. Yaani hakuna mtu nimeshaimfanyia kitu akaja akaniambia ama tukakorofishana msanii kwa kazi yake ni mbaya au yani ndo changamoto napitia sana kati ya kupiga picha, kati ya kushoot video za wasanii. Yaani na pia kati ya kuimba kwangu. Yaani ni kila kitu nikifanya, sababu mimi mpaka nimekuja nimefanya project na Maximizer. Wajua mimi siku hizi sipendi kusikizisha watu kazi zangu za mziki sana sana. Napenda tukiwa tumekaa kama na maproducer nawaonyesha video za wasanii ili na wao waweze kuleta wasanii tufanye biashara. Lakini sasa tulikuwa tupo mimi Maximizer na Generali hapo kazini kwangu, ndo bwana Mazua akaniambia hebu na wewe si unaimba, hebu nipigishe ngoma. Ndo nikamsikizisha ngoma yangu. Akaniambia mbona una kitu wewe? Unajua wewe nikiangalia kati ya udirector na kati ya vitu gani nikiweka mbali, yani wewe unaona una kitu. Yaani una kitu kikubwa sana. Tupatane studio tufanye kazi. Tukagonga hiti. Tukagonga hiti, tukasema basi kama mambo haya basi mbona tusifanye EP. So tukachora tunafanya EP, marketing tayari nisha organize kila kitu. Mpaka hivi sasa hivi nafikiria kupiga picha ya cover.
Na umejipanga vipi kuzichanganya hizi vitu mbili? Kwa sababu huu mwaka nimeona umekuwa na kazi mingi sana mambo na shooting. Na sasa pia unataka uregelee mambo na mziki, sasa umejipanga vipi?
Mimi nataka kuprove watu kuwa sky is not the limit. Alafu tusijinyime riski. Kuna maneno nitayanukuu, msanii mmoja wa Tanzania mkubwa East Africa alisema hivi: usijifungie riski yako kwa kulazimisha kutaka kufanya kitu. Yaani wewe usiseme tu mimi mziki lazima, bila mziki mimi siwezi fanya kitu. Sababu huwezi kuwa ujue labda ulikuwa ukienda ukiwa producer ndio riski yako ikafungukia pale, au ukienda ukiwa director ama yani tusiwe tunajichagulia, yani tusiwe tunajidestiny eti sahi. Kama sasa hivi mtu aanze kusema tu mimi nimekuwa natamani kufanya hivi, kwa hivyo mimi ni mpaka niwe hicho kitu. Sasa usipokuwa hicho kitu hautafanikiwa. Muhimu hapa ni tufanikiwe. Kwa hiyo kama tufanikiwe, wewe cheza na ni kama chess, cheza chess. Mshindi atapatikana pale. Wewe cheza chess, usijinyime risk, usijibanie. Sababu at the moment utasema mimi ni mtu fulani na mpaka niwe mtu fulani, unakuwa umejifungia risk zako. Fanya vitu tofauti tofauti tu. As long as zinaendana na passion yako, fanya, vifanye tu. Utaona mafanikio. Sababu ni ndogo ndogo ndio hujaza kibaba.
Mambo na sasa nini sasa industry sasa Mombasa, kwa tunaulizia industry Mombasa huu mwaka wa 2023, kwa kwako wewe umeichukulia vipi ama unaona industry inaelekea upande upi?
Industry inaenda vizuri, vijana wako chini wanakuja vizuri. Sema tu hawapigwi, sasa sisi tunawasikiza, tunajua wao ndo wanafanya vizuri kwa industry. Sababu kuwa hawapigwi, hawapewi airplay na nyimbo zao haziweki kwenye chati. Kuna hii Mombasa kuna kujuana sana katika industry. So wacha wakujuana wajuane, wewe fanya kitu chako kizuri, lakini nitasema mimi na big up wasanii wote wanaochibuka. Nikianza wa mtaani hapa kina Taylor Peace, kina Quartz, kina Mlole, wote wanafanya vizuri. Nisiwezi wa compare na wasanii wanaojaza list huko. Siwezi wa compare kabisa.
Sasa
Katika mwanzo muziki wao production mbaya, sound sio nzuri, alafu hawaimbi vizuri. Yani unajua unaweza sikia muziki mtamu tu mwenyewe ukasema ngoma kali. Lakini mimi sisikizi redio sababu hakuna nyimbo nzuri kwa redio. Na ngoma zao hata kwa TV hatuzioni. Sasa pia changamoto kubwa, manyimbo mengi hakuna mavideo. Msanii gani sasa huyo ambaye manyimbo mengi ma audio tu kila wiki watu waache audio, hatuoni mavideo. Tunataka tukuone kwa ma TV huko tu stream pia sisi tukupe viewers tu subscribe. Lakini kama wajiita msanii ndio maana mashows hakuna. Kuna msanii mkubwa ashaenda kufanya show Voi, nisimtaje jina.
Na akachanganywa na msanii mdogo kwa kuwa kwao alikuwa mdogo, lakini walipofika kule mdogo akawa anashangiliwa sana. Ndio industry yetu hii. Kwa hiyo wadogo wanafanya bro. Hawa wasanii ambao wanaitwa wadogo, wasanii na mashabiki wanafanya vizuri, lakini sasa ni msipowapatia support kupitia, unajua digital platforms ndo zina market msanii. Kienyeji kienyeji vinakuwa ngumu. Lakini digital platform ndo zinafanya wanaonekana mastar, na ndo ustar unakuwa hivyo, unakuza ustar kupitia digital platform. So wasanii wetu wadogo mimi na appreciate sana hiyo bidii. Mungu awazidishie. Mungu awazidishie.
Na tukifika mambo na hii mambo na photography yako ama hiyo videography yenye unafanya hii, je, uko ready ku move labda kuwe na msanii yeyote ama kuna management yoyote ikutafute iseme inataka uifanyie kazi, ama wewe umestick tu kwa ile management yenye uko kwa sasa? Na kweli uko kwa management?
Mimi sipo kwa management na mimi siwezi manajiwa. Siwezi manajiwa mimi, na sitaki kumanajiwa. Sababu mwanzo management ndio kitu kimenifanya nikapitia maumivu makali sana katika kuanza muziki. Yani ndio kitu kimenifanya mimi mpaka nikaanza kujituma katika shughuli zingine mpaka sasa hivi kufikia hapa. Kisa management. Nishafukuzwaga studio main wanaita main switch. Main switch production Nairobi. Nikalia, nikanyamaza. Nikasema nikapatana, tuseme mimi ni mtu mwenye napenda ukubwa, yani napenda vitu kwa ukubwa. Kwa hiyo hata wakati naanza sanaa, yani mwanzo nikianza mziki, nilitoka hapa Mombasa mpaka Nairobi. Nilikuwa nimeshasoma magazeti, kaona kuwa kuna Ogopa wana sign in, nikajua location, ndo mara yangu ya kwanza kufika Nairobi. Nilikuwa hakuna mtu namjua Nairobi, lakini kwa kuna rafiki tu nimesoma naye nini nini. So nilikuwa hostess Kabete University huko Nairobi. Tukaamua siku moja nikaanza safari yangu kwenda studio ya kwanza kuingia ilikuwa hapo main switch ya Jaguar. Nikisema wacha nimtafute Jaguar anaweza nisaidia katika sanaa yangu. Nikapatana na disappointment pale kubwa. Jamaa kaniambia sijui kuimba, waandishi mbovu.
Ja, kwa sasa.
Huyo producer usimjui. Ananiambia uandishi mbovu, sijui kuimba, na kwanza hata Jaguar mwenyewe akinipata hapo studio anaweza nipiga makofi. Oh, unaweza feel msanii mdogo kama huyo mwenye alikuwa na ndoto za kuimba ana feel vipi? Yaani unakuwa heartbroken hata kushinda mapenzi. Sababu mimi siku zote nasema kitu chochote ambacho unakipenda utavunjika moyo kisipoenda na matamanio yako. So nililia, yani kusema kweli aibu tu sana nililia, sababu nilikuwa na washikaji pale ambao wameniamini sana, wametoka na mimi huko shule mpaka hapo na wametumia hela zao kunifikisha pale. Alafu ndo nikapatana tu na bomu hivyo. Kalia wakanibembeleza, sasa watafanya nini? Nikamwambia kama vipi basi turudini, wakaniambia hamna bwana, safari inaendelea, location ya kwanza ya pili gani? Wakaogopa. Tukaenda Ogopa DJs Studios, nikapatana na Ogopa. Alinimotivate sana, yeye ndo alinifanya mpaka sasa hivi mimi nimefika hapo. Shout out to him. Penye alipo huyo mtu Mwenyezi Mungu amweke na ampe maisha marefu, sababu yeye ndo aliniambia bado kijana mdogo na waweza sana, jipambanie. Jipambanie.
Huu mwaka wa 2023 kuna labda hao wasanii wa kike hapa Mombasa. Tuseme hapa Mombasa, msanii mgani mwenye umeona anaenda vizuri, kazi yake inaenda vizuri huu mwaka wa 2023?
Jovial tu bado.
Wow. Wow.
Ndio msanii mzuri wa kike. Tukiachana na utimu sijui na nini, Jovial ni msanii mzuri. Tukiachana, yani tukiweka sasa seriousness katika mziki, Jovial ni msanii mzuri, anaimba vizuri, anajua kupanga mashairi yake. Katika ngoma zote ameimba na Otile, anamfunika Otile tu. Ni msanii mzuri.
Kweli kweli. Da, we were one on one with Hamson Conqueror. Hey, kijana handsome sana. Anasema hapo ni kijana handsome sana. Nimekuja piga naye story kiasi kuhusu zile ngoma zenye alifanya pale kama videography zimetoka vizuri sana, naona zinaenda poa sana na amesema kuna ngoma moja ya BLT wa Dadisi itakuwa yatoka leo.
Na Rojo Mo.
Na Rojomo. Ngoma kali hiyo najua.
Ngoma kubwa. Si nimekuambia mziki mzuri unatoka kwa maproducer wazuri. Tuachane na hizi kasumba sijui za ukiona producer ameacha kugonga mabiti, ameenda kuanza kuongea kwa social media kuhusu wasanii, huyo ameshachoka. Yaani ukiona mtu yoyote Yaani ameacha kufanya kazi yake, ameenda kuanza ubloga, jua kishampita. So badala wewe producer uchukue wasanii wadogo wa produce waweze kuwa support, unaanza kuongea social media sijui kuhusu nani na nani anafanya vizuri. Wewe sio wa kutuambia nani wa nani anafanya vizuri. Wacha mashabiki ndio wa kusema nani na nani anafanya vizuri. Kupitia nini? Kupitia redio zikipiga ngoma za wao wasanii. Lakini sio eti kuwa ngoma mnazopiga ni za kuchagua na pia huku bado mnawaponda. Sasa kama mimi mdogo nitaona hao wanaopiga wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Na mimi kuna mziki wote nitafanya? Hakuna.
So guys, hebu nenda pale kwenye YouTube channel yake pale,
Handsome Conqueror.
Yeah, uweze kumsupport.
Ngoma mbili tu.
Ngoma mbili.
Ngoma kibao lakini mbili zipo YouTube.
Na huu mwaka umetupangia vipi? Utaongeza ongeza?
Huu mwaka nitaongeza. Huu mwaka naweza achia ngoma 6 kwa pamoja.
Video za zote ni
Nimejipanga katika ngoma zangu 6 naweza kuwa na video, nitakuwa na video 3, lakini kwanza nitaachia EP extended play ngoma 6 huu mwaka. Na itakuwepo YouTube. Mwanzo nataka niwaelimishe, ndio maana nimesema siku zote wawe na elimu.
Yes.
Itakuwa katika digital platform zote isipokuwa YouTube. Watu wataenda nunua ngoma zangu. Kuna platform ambao watu wananunua ngoma shilingi 30. So hapo ndo nitajua wanaotaka kusupport na ufike mbali. Si muziki ni biashara. So mimi natumia hela zangu sasa hivi kufanya muziki, na ambao ni wanasema wao ni mashabiki zangu waende kununua huo muziki, sababu utakuwa ni muziki umepikwa kwa kulipi. Na Mungu akitujalia tutafanya video 3 ambazo zinaweza toka mwisho wa mwaka au hata mwaka ujao. Lakini EP inaanguka huu mwaka. Nyimbo 6, nyimbo kali, produced by General Desong na Maximizer TZ. Director bado hatujamjua, lakini atakuwa director mkubwa, sababu mimi mwenyewe napenda vitu vikubwa.
Ene collab labda kali sana yenye tumetupangia?
Sitazungumza sasa, lakini lazima ziwepo. Na collab lazima itakuwa. Tena itakuwa na wasanii wao wakubwa sasa, sio wasanii wakubwa majina tu, wasanii ambao najua hata mimi nikifanya nao ngoma itafika na itaenda mahali.
So guys, nenda kwenye YouTube channel yake manzeo msupport. Kama haujaingia hapa ama huja support hapo, huja click hiyo kidude cha subscription manze, subscribe hapo at least itakuwa smart sana. Nenda kwa Lady J TV at least itakuwa poa sana usubscribe. Pia nyuma ya kamera tuko na Peter Flex, yeye ndo director wetu wa leo. Mazee, nenda kwenye YouTube channel yake manze, at least na mambo yatakuwa smart sana ukimsupport. Na and guys, let us meet in the next video. Bye bye.